Masingo boy tu. Niko Bongo eti unakula lako Madiba, sijaenda. Mr. hii hapo. Happy Machama, mwanamke muongo kuliko wanawake wote duniani. Ino Alex anasema niko live na mimi. Wapi jamani, niko ofisini hapa. Simba wale mashabiki kijiji. Nakubali. Wewe wanangu eh. Na. Njoo utanikuta huku basi. Hamna ilieti bwana, siji kwa Madiba. Passport ilichelewa mwanangu. Kwa hiyo nimechelewa kusafiri, gari ndio hivyo limeniacha la serikali. Kwa hiyo nimekuwa kama ng'ombe tu hapa, hata sielewi. Kwa hiyo mimi sasa hivi naangalia tu mechi kwenye kioo. Oya Mchome uje Moro tena sasa. Jamani Yanga safari hii naenda Dodoma. Nikitoka Dodoma naenda nahisi nitaenda Mwanza kwa sababu Yanga sana naenda Mwanza bwana. Mchome kiukweli. Epi anasema sungeniambia ningekwambia wapi wewe mwenyewe unajikuta keki epi unalinga sana. Unanata sana mama. Mimi nakukubali lakini sema unanata sana, unajiona keki vibaya mno. Kaka Nabii Mchome naomba jezi. Jamani kesho ataendelea na hili sakata la mshindi. Kwa hiyo nahisi kati ya kesho kesho kutwa naweza nikamtangaza mshindi wa jezi. Elieti anasema pole sana rafiki yangu, usijali. Tutakuwakilisha wanayanga. Nakubali sana. Nakubali sana, nakubali sana Elieti. Ulipo wewe mimi nipo, haina mbaya. Lakini naahidi kitu ambacho naomba Mungu ni Yanga avuke ili nusu finali. Na mimi nipande ndege wewe. Oya, Yanga akienda nusu finali napanda ndege. Yaani tafilisi hata mtaji wa ofisi nipande ndege. Mchome naumwa baby, takupigia zena tuongee, usiwaze. Usiwaze kipenzi cha moyo wangu. Wewe Simba au Yanga? Miso Simba au Yanga, hilo niliweke wazi. Ila ukinipa Simba na ndazi nachagua ndazi. Narudia, mimi ni Simba so Yanga, hilo niliweke wazi. Ila nikichagua kati ya Simba na ndazi nachagua ndazi. Mchome vipi? Yanga anatoboa, anatoboa vibaya mno. Tena anatoboa kwa kishindo. Anaitwa Nika Mahrez. Haya, twendeni wanangu, tuko live. Leo nasoma kila comment ya mtu na najibu maswali yenu yote. Haya, huyu anaitwa nani? Kwenda wapi? Si nusu finali au? Afu hivi Machama wala maswali ya kichokozi. Huyu hapa anasema Mayele yupo ndani ya kambi ya Simba. Mayele bwana ni sawasawa na shujaa aliyepotea, kwa anatapatapa tu. Yule Yanga hadi amue yeye awe striker awe mfungaji ndo atakuwa. Hata akija Simba atabuma. Kwani shida ni nini? Kwani kule hamna magoli kama ya huku? Au viwanja vya Misri magoli yao ni madogo zaidi? Mbona Misri hafungi? Nipe matokeo ya Yanga vs Mamelodi kesho. Yanga mbele, daima mbele, nyuma mwiko. Anaitwa Aisha Saidi. Aya, okay. Wewe chawa wa Ranga, nataka kuandika wewe chawa wa Yanga. Anaitwa Josh. Jamani, wewe niwape tafsiri ya chawa. Jamani, amna katika kitu ambacho inabidi ukikatae, cha kwanza ni umaskini, cha pili ni matatizo. Jamani, kama ukiwa chawa wa Yanga maisha yako yanaenda, tatizo liko wapi? Ukiwa chawa wa Yanga una shine kama mimi, angalia hata ngozi yangu haina chunusi. Shida iko wapi? Kikubwa njia ya choni isiote majani, tumia kila njia upate hela, acha ufala. Unazungumziaje ahadi ya Azizki? Azizki ameahidi kwamba kila goli ananunua milioni 1. Yaani hadi wachezaji wana hela. Yaani Yanga bwana. Hadi wachezaji wana hela. Azizki kaahidi kila goli milioni 1. Yanga. This is no Yanga. Oh Africa. Nakubali Mchome Yanga FC, nipe jezi Mchome, mbona unanikaushia? Anaitwa Aidanus. Pamoja sana utapata.
Mchome wewe ni mpare wa wapi? Muongo yangu usomi. Ah jamani, Zena. Zena nimekwambia nitakupigia simu, najua unaumwa, tutaongea kipenzi changu. Kwani shida iko wapi mke wa tatu? Hakuna Pacome wala yao, unaonaje? Fresh tu, mimi naona kama wewe. Waambie hawa anaitwa Aucho T pamoja. Nimesema leo nasoma kila comment nitakao nikomentia. Kwa nini usiende Simba akatupa habari za Simba? Wee! Gharama nyingi alafu timu yenyewe matokeo yanajulikana, nikafate nini? Huna baya boss, pamoja sana. Achana kuzungumzia Simba sasa, wewe unazungumziaje Yanga? Aitwa Josh. Nishasema unasoma kila comment. Mimi ninachokupendea ukiongea Yanga unanifurahia hadi moyoni. Jamani, ino Alex pamoja sana. Inakuwaje Mchome? Anaitwa Panja Jeremia. Pamoja sana Panja. Wow. Anaitwa Smart Khaidi anasema unaelekea kuwa shoga. Kuna wewe cheka mwanya huo. Ah, freshi. Kama shoga nako kunaleta hela, mbona baridi? Kesho Simba anakufa 2-1. Yaani wewe Shebi nenda kanywe soda na kuja kulipa. Mtandao gani? Mtandao gani? Jamani, tuko live na kikubwa tunajibu malalamiko ya mashabiki. Mashabiki bana hawana shukurani kwa viongozi, alafu wanataka walipiwe safari. We shabiki leo unamsifia kiongozi, kesho unamponda. Leo unamsifia kiongozi, kesho unamponda. Unadhani kiongozi atakulipia nauli? Aleki. Master Jolfe sema wewe mwanangu unachokubali hauna kauli mbaya za matusi. Nitukane nini mwanangu? Mimi nimelelewa. Mimi nimelelewa na wazazi wanaojielewa. Ruti Tumba. Kuna wengine wazazi wao wamewaokota kwenye mitaro. Mi maisha ni ya kufurahi, hata ukinitukana mimi sikukasirikie. Yaani maisha yanichanganya nao nichanganye. Mapenzi yanichanganya. Ah we, kwenda. Kamtukane babako. Nakubali sana. Hapa nataka kuandika na kukubali sana kaka, unaongea ukweli pamoja sana. Vipi umefika? Mmefika mzee? Jamani mimi niko ofisini bana. Yanga anashinda 3, nakubali. Mchome naumwa jamani. Nishakwambia Zena nitakupigia. Wewe naye una wivu ukiniona niko live lawama zinaanza. Mwenye macho ambiwi tazama, usitoe siri za bosi wetu Mchome. Huna baya. Anaitwa Proli hivyo hivyo bwana. Komenti zangu usomi naondoka. Haya, it's Sharon TZ. Haya nenda, watakuja wengine. Kumbe ni muuza duka. Mimi ni wakala, sio muuza duka, mimi ni wakala. Huyu hapa wakala nasajili laini. Mimi sio chawa, mimi nafanya kazi ndugu yangu. Najidanganya chawa, mimi mfanya kazi, napata hela zangu, maisha yanaenda. Na nikiamua niweka namba hapa, mashabiki wanichangia 10,000 haba 20,000, nataka nifanye hivi, wananichangia. Wewe unatakaje? Laleki. Hivi umeona mazoezini na mashabiki ya Ahli walivyojaa? Yaani hayo ni mazoezi. Nisikize Mosi Swax, hayo ni mazoezi. Mashabiki wanajaa. Mazoezi tu full house. Mamae. Bado hamjasema. Afu kuhusu Mayele, mbona Manzoki amemchagua Mangungu alafu akakataa mazima? Shwari.
Waka.
Baridi.
Bwana kimya sana.
Wewe una hela siku hizi ya usumbui.
Sina hela.
Una hela? Wewe jidangoe kwa nikutie kidole siku moja, nichukue hela zote. Ndo akili itakukaa sawa. Wewe unaishi kibosi sasa hivi.
Ah, sasa hivi na enjoy.
Enjoy tu na hela za wanaume mbwa wewe.
Hela mimi sina natizia mwezi huu mwishoni.
Kumbe hadi mwishoni wa mwezi tena wewe unaambia ukipokea hela unakuwa una hela.
Sikukuu kumbe hawapeleki kule. Mimi nataka amalizie mimi nichukue. Kwa sikukuu wanasema hajapeleka na sidhani tena hii sikukuu hii kama yeye atapeleka. Hadi Pasaka hajapeleka.
Huyu hapa Joshi, acha kuzungumzia Simba, wewe fanya yako. Acha kutafuta kiki kwa Simba. Jamani, wewe niambie kitu kimoja. Mimi hizo kiki mnahisi nazitafuta nishazipata. Yaani hadi wewe umeingia live kwangu Ina maana ni kiki zangu ndo zimekufuata. Ina maana Joshi una enjoy kunisikiliza kwa sababu unakaa live na unatumia bando lako kunisikiliza mimi. Ina maana wewe unanikubali. Wewe ni mkweli sana kipenzi, nakubali. Anaitwa Shakila Shechambo, pamoja sana. David Pasco amejoin. Ujaenda Misri jamani, nani passport ilichelewa. Kumbe mapenzi yanakuchangana. Mwanangu Gabriela, ngoja nikwambie ukweli mwanangu, mimi mademu washanikimbia sana kipindi najitafuta. Kwa hiyo nimeamua kupoa, natafuta hela. Mwanangu, mapenzi sasa hivi bila hela unajichosha. Kwa bana mademu wamenikimbia sana. Nimeibiwa sana mademu na wenye hela. Kwa nikamind nikasema natafuta hela na nitaipata hela kwa njia yoyote. Kukaba, kuiba, kudanga, kufanya kila kitu, laleki. Kuwa chawa, kuwa kila kitu hadi nipate hela. Mwanangu, kufa umaskini ni ufala. Mapenzi yananisumbua sana, sina hela. Bebi wangu, Zena, Zena. GSM goli moja milioni 100. Yaani hiyo milioni 100 nikiipata mimi mngenijua, yani Tanzania ingenijua kulaleki. MCHOME bro na kukubali kinoma, yani Shebix pamoja. Anaitwa Shefayoka, MCHOME unawachoma sana. Nisome kama Idi Idi. Wewe. Mungu akupe maisha marefu kaka, ili wape ukweli wanathiba. Aya, anaitwa Juma cha Mvunguni anasema mwamba na kukubali sana ukiongelea Yanga, lete matokeo ya kesho mapema sana. Pacome ashaingia kambani. MCHOME mimi mwanya tu hoi. Jamani Lizi. Lizi bwana, utagombana na bebi wangu Zena. Msinigombanishe na bebi wangu Zena. Oho. Zena, unaona comment ya chini yako hiyo? Lizi anasema mwanya tu hoi na makopa kopa jamani. Lizi mwa. Smart Kid anacheka comment ya Lizi. We, unaongea ukweli kaka, nakukubali. Kaka MCHOME, upo kwa Madiba una enjoy. Jamani mimi niko nyumbani, nishakwambia Musa Joshua sijaenda. Nipe jezi, anaitwa Smile Msuya. Jezi natoa kesho, nitawapa utaratibu jinsi ya kupata, msiwaze. Nipe jezi, umepata Smile Msuya. Kwa hiyo saizi upo single. Jamani Gabriela bwana, sipo single, ila nipo kwenye mahusiano ambayo hayaeleweki. Ushakuona yale mahusiano hayaeleweki? Ndo aina ya mahusiano ambayo niko mimi. Hayaeleweki mwanangu. Yaani mimi sijui kama na mpenzi au sina, mimi nipo tu. Yaani nipo kwenye mahusiano ambayo hayaeleweki, mademu mizinguo, mimi mwenyewe miayusho. Kwa hiyo yani ndo hivyo tunasukuma siku. Lakini ni kama niko single tu kwa sababu sina mpenzi ambaye akusema nilale niamke aniwaze, hamna. Yaani sina anayenipenda, wote wananichukulia MCHOME MAPOVU. Hivyo. Rashidi Kidume, mimi niko nyumbani bwana, siko kwa Madima. Ukweli unaishi milele, sema ukweli uwe huru, daima mbele nyuma mwiko. Mills by Mina, tajiri wangu. Yaani ukiona mimi nafurahi, ujue Mills by Mina amesimamia show na kukubali sana mama la mama. Mills by Mana, nakupenda sana. Eti kudanga. Gabriela, sikiliza nikwambie kitu kimoja mwanangu. Unakuwa na mpenzi ambaye akija geto kwako anaondoka na nauli, anaondoka na hela ya kula, anakuja na matatizo yake milioni kidogo. Unajiuliza huyo ni mpenzi au chuma ulete?
Oya, Kudu akija hapa kwa 10,000 basi nitaikuta.
Akiacha nitaichukua. Yaani sasa hivi hamna mademu wanaokuja geto kwa nauli zao. Jamani, MCHOME sio jina, MCHOME ni majina ya ukoo. Haya majina tunarithi.
Majina tunarithi, kwa hiyo ni majina ya familia. Kina Mchome wako wengi sana. Zena anasema mi sijakukimbia bwana. Zena mwanangu, kwanza nimekufahamu huu mwezi wa ngapi? Nikikwambia Zena njoo geto basi tuchangamshe damu, kaliingilia huku kakatokea huku. Zena njoo, oh mwezi wa Ramadhani watu wanaswaumu. Zena njoo bana, swaumu niko wenye mazambi, njoo tutafute zambi afu tutubu. Hautaki. Kwa mimi niko single bwana. Niko single na enjoy maisha. Haya, huyu anaitwa Nila Masanja anakwambia uko wapi kaka? Niko ofisini, niko Bongo, sijasafiri jamani. Mchome na kukubali sana kaka Abduli kutoka Zanzibar. Pamoja sana Abduli Hilali na kukubali pia. Mbona upo na Zena sasa alafu unalalamika mapenzi mapenzi? Nishakwambia hivi Gabriela Mremi, niko kwenye mahusiano ambayo hayaeleweki. Sasa ina maana nikisema niwe sina mpenzi sitakuwa napiga nyeto. Niko kwenye mahusiano ambayo hayaeleweki. Yaani na mahusiano na watu ambao hawaeleweki pia. Yaani unakuwa una mpenzi kama hauna, kama unaye hivyo. Anakuwa wako ukiwa naye, akiondoka ameondoka. Kwa sijapata yule mtu ambaye ananifeel, ambaye anaweza akalia kwa ajili ya Mchome, sijampata. Kwa bado namtafuta mwanangu. Gabriela, niko single bwana, usiogope. Mchome una baya pamoja, anaitwa Smile Msuya na kukubali sana mwana Msimbazi mwenzangu, ishi maisha marefu. Amina Rahim. Anaitwa Musa Joshua, sasa Mchome na kukubali sana pamoja. Sadiki Komba, Mchome vipi kaka pamoja. Nila Masanja, Mr. VAR. Nakukubali sana brother. Tuko pamoja. Anaitwa Nila Masanja. Zena Ali anasema naomba utoke online nitapasua simu. Zena. Wewe uko wapi? Uko Chamazi. Zena anapiga. Jamani, Zena ananipigia. Sipokei. Kaka Jezi, unapata.